Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mwalimu Nyerere tunavyomuona katika historia yake, alikuwa mpenda watu, alikuwa mcheshi, aliongea watu vizuri, alikuwa ni mtu ambaye alipinga sana ubaguzi, alipenda sana uhuru, alipenda taifa lake liishi kwa amani. Ukiangalia hata kwa mfano enzi za Mwalimu na enzi za sasa ni mambo mawili tofauti kabisa. Kwa hiyo sisi kama vijana tunaliunga mkono suala hilo kwa sababu tunapoangalia hata kwa upande wa sekta ya elimu, Mwalimu Nyerere alijituma sana, alijitahidi. Tukiangalia hata wazazi wetu enzi za nyuma walikuwa wakifika darasa la saba, mwalimu alikuwa akiwapatia ajira kwa urahisi. Ni tofauti na saizi ambapo vijana wengi wanasoma tena kwa elimu ya kulipia, lakini ajira bado inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo tunapoelekea kumbukumbu hii tunaona ni jambo jema sana kwa sisi wa Tanzania. Kwa hivyo tunaliunga sana mkono swala hilo. Pia katika utawala wa Mwalimu tumeona mambo mengi ambayo hata utawala wa sasa wanaweza kuiga mfano. Kwa uongozi wa awamu ya tano wa Mheshimiwa Magufuli, tunaomba sana aifuatilie historia fupi ya Mwalimu Nyerere ili taifa la zamani la Mwalimu Nyerere liendane na taifa lililopo saizi.
Kitu kikubwa ambacho kwanza tunajivunia ni mtu ambaye amepigania uhuru wetu sisi binafsi wa Tanzania mwaka 1961 ambapo taifa letu liliweza kuwa huru. Lakini pia kuna mambo mengi ambayo aliweza kuyafanya kama masuala ya kusimamia siasa, masuala pia ya ujamaa, watu waliweza kuishi vizuri, lakini pia masuala ya masomo, watu waliweza kusoma bure, watu waliweza kusaidiana. Tunamuelezea pia kwa mambo mengi sana katika kupinga swala la ubaguzi, akianza na ukabila. Alijaribu kulipinga sana swala la ukabila, kwamba usimuelezee mtu kwa kabila lake, bali muelezee mtu kwa jina lake. Ni jambo ambalo ni zuri sana na linatusaidia sana. Lakini pia Mwalimu Nyerere kama yeye ni mtu ambao hakuwa pia na uchu wa madaraka, mpaka yeye mwenyewe pia aliona inatosha muda aliokaa madarakani na muda ambao alikabidhiwa nchi pale alipoweza kuifikisha, alisema inatosha, ni muda wa mtu mwingine pia kuchukua nchi. Ni jambo zuri pia. Lakini pia alisaidia katika mambo mengi sana, uhuru wa siasa, mpaka tunakuja kupata vyanzo vya vyama vingi vya siasa, ikiwa mwaka 1992 ambapo ilianza na baadaye ikaja kuazimishwa 95 akiwa bado yuko hai, mpaka mauti inakuja kumkuta tayari kuwa na vyama vingi vya siasa. Nafikiri hapo nakuwa nimemuelezea vizuri Mwalimu Nyerere.
Nini kifanyike sasa kwa hali ilivyo kwa sasa?
Kwa hali ilivyo kwa sasa, nafikiri kuna mengi pia ya kujifunza ambao saizi labda tumeenda nayo kinyume. Maana ukija kuangalia sasa katika swala la elimu, vijana wengi wanaenda shule wakiwa na tamaa ya kupata ajira, hawafundishwi kujiajiri. Wengi tunakuwa tunafundishwa, yani tunasoma kwa lengo la kuajiriwa na serikali, tunasoma kwa kutegemea, hatusomi kwa kuja kujitegemea sisi wenyewe. Kwa hiyo tunaweza kubadilisha vitu kama hivi hapo, tukawa na ule ujamaa labda kidogo, ili tuweze kuwa tunasaidiana kwa kiasi fulani, vijana ambao tunakuwa tunatoka chuo. Lakini pia mambo mengine ya kubadilisha ni mengi, ambao kidogo rais wetu wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli anajaribu kuenenda nayo, na natumai yuko sawa na ataweza kuyakizi yale ambayo Nyerere maybe alishindwa kuyakamilisha wakati wa uhai wake. Anapambana, mengi yatabadilika, Swala la kilimo linazidi kukua, miundombinu pia inabadilika.
Subscribe MCL Digital.